Wakati huu mpenzi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri na kupewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti tulionao mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Subira Kaswaga. Ninaanza na gazeti la Habari Leo, habari kuu ikisema hapa kuna kauli ya Rais John Pombe Magufuli akisema kuwa wanaosemea dini wasio wanasiasa. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa pili. Habari nyingine ikisema bajeti kuu ya serikali kusomwa kesho, na habari nyingine ikisema watuma ujumbe kuomba fedha mitandaoni kuanikwa. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa tatu. Mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa juu wa gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Raia Mwema, habari kuu inasema najitathmini, na kauli ya naibu spika. Habari nyingine ikisema wanaranda wodini na nyundo, ni habari kwa kina katika ukurasa wa saba. Habari nyingine ikisema Gambo Lema wazua maswali. Pia kuna habari ikisema undani wa matatizo dhidi ya wakulima wa korosho Mtwara, ni habari iliyo katika ukurasa wa 15. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Raia Mwema. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa juu habari kuu inasema mwisho kampuni za simu kuibia wateja, ni habari inayoandikwa kina katika ukurasa wa pili. Pia habari nyingine ikisema chanzo cha ajali iliyoua wasomi ni chanzo ambacho kimebainishwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine ikisema mwenyekiti bunge kutikavu, ni habari iliyo kina katika ukurasa wa tatu. Na hapa kuna habari picha, mpenzi mtazamaji, ikionyesha picha za kuunganisha zikionyesha gari la wagonjwa lililogongana na lori na kuua watu wanne wakiwemo wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, Maria Godian na Steven Sango, juzi usiku. Na hali ya msiba nyumbani kwa Sango Yombo Vituka mwisho wa lami jana. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa juu habari kuu inasema Nape akubali lawama ya bao la mkono. Pia habari nyingine ikisema Rais Magufuli achangia shilingi milioni 10 ujenzi wa msikiti BAKWATA, na kuna habari ikisema hoja 20 kujadiliwa na kamati ya bajeti. Ni habari ndio kina katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele habari kuu inasema Nape azua mjadala bao la mkono, ni habari ndio kina katika ukurasa wa 4. Pia habari nyingine ikisema Trump Kim wakubaliana mambo makubwa manne, ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 19, na habari nyingine ikisema wabunge wasomi waeleza matarajio yao bajeti kuu ya serikali. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, kama zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele habari kuu imenukuu kauli ya Rais John Magufuli akisema msiwatumie wanasiasa kuzungumzia masuala ya dini, ni habari inayotoka kina katika ukurasa wa sita. Pia habari nyingine ikisema China yaiomba CCM kuwa mwenyeji mkutano wa dunia vyama vya siasa, na habari nyingine ikisema kigogo Chadema kalia kutikavu bungeni ni baada ya kutoa siri za kamati. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizoandika katika gazeti hili la Uhuru kwa siku ya leo. Katika gazeti la Daily News ukurasa wa juu habari kuu inasema ni kauli ya Rais John Magufuli akiwataka viongozi wa dini akisema kwamba msichanganye dini na siasa, na habari nyingine ikisema majonzi ya tawala baada ya ajali kukatisha ndoto za wanafunzi na wafanyakazi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Katika gazeti la The Citizen habari kuu inasema bunge na serikali kutafuta makubaliano kuhusu bajeti kuu ya serikali mwaka 2018-19, na habari nyingine ikisema chuo kikuu cha Dar es Salaam kuomboleza vifo vya wanafunzi na wafanyakazi waliofariki kutokana na ajali ya barabarani iliyotokea jijini Dar es Salaam. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, kama zinavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Katika gazeti la The Guardian ukurasa wa juu kuna habari njema ikisema kuwa taasisi ya saratani ya Ocean Road imeleta kifaa kinachomwezesha mtu kujipima saratani ya utumbo mpana. Na hii ni habari njema kwa kuwa kifaa hiki kitamwezesha mtu kujipima mwenyewe hata akiwa nyumbani kwake na si lazima kwenda hospitali. Pia habari nyingine ikisema ni kauli ya Rais John Magufuli akitaka bodi za dini kuwa na mtu maalumu, spokesperson.
Pia katika habari nyingine ni kauli ya Rais John Magufuli ikizitaka bodi za dini kuwa na msemaji mkuu wa bodi hizo. Ni habari zilizoandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Guardian. Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha magazetini leo, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti tulionayo ili kuweza kufahamu yale yalojiri na kupewa uzito wa juu katika sekta ya michezo na burudani. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, habari kuu inasema tutasajili kwa kishindo Simba. Habari nyingine ikisema Zari akana kurejeana na Diamond, ni habari iliyoandikwa kina katika ukurasa wa 29, na habari nyingine ikisema Binleb aifariji Yanga. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Na katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa michezo, habari kuu ikisema Yanga ni kubwa na tajiri kuliko Manji, na pia habari nyingine ikisema Alikiba Samatta wameanza wengine wafuate. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Raia Mwema. Katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Mfaransa Simba yametimia, awaaga wachezaji na kuikabidhi tuzo yake kwa timu Boko mchezaji bora. Ni habari iliyopamba ukurasa wa juu wa gazeti hili la michezo la Nipashe katika ukurasa wa michezo. Na habari nyingine ikisema makali ya Yanga kurejea. Ni baadhi ya habari zilizopewa uzito wa juu katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Kagere ataka shilingi milioni 180 Yanga, na habari nyingine ikisema mahakama yatengua hati kumkamata Hans Poppe. Na habari nyingine ikisema mahakama yatengua hati kumkamata Hans Poppe. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa juu wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Mtanzania ukurasa wa michezo, habari kuu inasema Boko mchezaji bora Simba. Pia habari nyingine ikisema Mwambusi amfuata Pujim Azam, na habari nyingine ikisema ni kauli ya msanii Vanessa Mdee ikisema kuwa bado sijaridhika na mafanikio yangu. Ni habari ndogo kina katika ukurasa wa 21. Na katika gazeti la Uhuru linalotufungia habari za michezo, habari kuu inasema Lenchata aaga Simba, na habari nyingine isema wapambe wa Diamond waonja joto la jiwe, na habari pia hapa ikisema Yanga yatii agizo la mkutano mkuu. Ni baadhi ya habari zilizoandikwa katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Uhuru. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha magazetini leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga, na sasa nikuache na nukuu ya leo kutoka hapa NEC Online TV. Nikutakie siku njema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea katika hapa NEC Online TV.